Liko kusudi la Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kuna kitu Mungu ambacho anataka akusaidie siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo utakalokwenda kujifunza, kama unaandika andika, KUKUA KIROHO. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo anayekuwa kiroho, kuna mambo hutokea kwenye maisha yake. Ili kujua kwamba unakuwa kiroho, lazima kuna mambo fulani kwenye maisha yako lazima yaweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani ukawa unakuwa kiroho, yaani kama vile tunavyoona kila chenye uhai kilichozaliwa huwa kinakuwa. Na ndio maana hata wazazi wanapokuwa wamepata mtoto wanatarajia kwamba atoke hatua moja kwenda hatua nyingine katika makuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nafikiri hawatafurahi kama wataona mtoto toka azaliwe anamaliza labda miaka 5, hakuna hatua yoyote inaendelea katika maisha yake. Inawezekana hawezi kukaa, hawezi kuongea, hawezi kutembea, hawezi kufanya jambo lolote. Inaonekana lazima hapa kuna shida. Kwa lazima waingie kuangalia nini ambacho kinaendelea mpaka hatua za mtoto haziwezi kuendelea. Je, ni mlemavu? Je, amedumaa? Je, ni nini ambacho kipo? Bwana Yesu asifiwe. Hata tunapokuwa tunaokoka katika kiroho, kuna makuzi lazima yapatikane katika maisha yetu tunapoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, yako mambo kadhaa. Kuna jambo mojawapo, mtu anapokuwa anakuwa kiroho, kiu yake katika Mungu inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kiu yake katika Mungu inaongezeka. Jambo lingine unakuta mtu huyu imani yake katika Kristo inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu katika maisha yake lazima uweze kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, upendo wake unaongezeka kwa Mungu na kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumjua Mungu kwake kunaongezeka. Haleluya. Neema ya Mungu inaongezeka katika maisha yake. Nianze na jambo la kwanza ambalo nasema kwamba mtu huyu utakuta kwamba kiu yake inaongezeka. Ninaomba tusome katika Biblia zetu kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 6. Njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Hapa katika mstari hii tunaona kwamba Yesu wakati anazungumza, Bwana asifiwe. Ukianza ule mstari wa 5, ukianza ule mstari wa kwanza katika sura ya 5 anasema, naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamjia, akafungua kinywa chake akafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Akazungumza habari ya watu wenye heri. Katika kuzungumza habari za watu wenye heri, mstari wa 6 tunaona kwamba anazungumza kwamba amezungumza baadhi ya heri, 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 lakini mstari wa 6 anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Anapozungumza habari ya heri, hawezi akawa mtu anafanikiwa kukua kiroho alafu kiu yake inakuwa haipo. Na ukiona kiu kwenye maisha yako imepotea, hiyo ni dalili ya kwenda kuanguka kiroho au kudumaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Au kifo cha kiroho. Ndio maana mtu ili aweze kukaa vizuri, lazima kuna kiu ziwepo kwenye maisha yake. Iko kiu ya kusoma neno la Mungu. Anaposoma neno la Mungu anajisikia linamshibisha, kuna vitu anavipokea, kuna sauti ya Bwana anaipata. Yaani kiu yake ya ibada inakuwepo. Anapokuwepo mbele za Mungu anajisikia vizuri.
Kumwabudu na kumcha Mungu aliyemuumba, Mungu ambaye amemwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiona unafika kwenye ibada, taratibu zote zinazoendelea ni kama zinakuboa kwenye ibada, hizo ni dalili za kufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kufika kwenye ibada inatakiwa mpaka wafanye kukubusti busti, hiyo ni dalili ya kufa kiroho. Mambo ya Mungu unakuta kwamba kwenye moyo wako huyapendi, hujisikii, yaani huna hamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeokoka sawa, inawezekana mara ya kwanza ulikuwa na hamu ya ibada, ulikuwa na hamu kwa ajili ya mambo ya Mungu, ulikuwa na hamu kwa ajili ya Mungu. Umefika muda unakuta hamu zimepotea, kiu ya Mungu imepotea, yaani kiu haipo. Yaani ibadani unakuja kwa sababu tu ni desturi au ni utaratibu, wasiponiona wataniuliza. Wengine wanakuja ibadani kwa sababu wameulizwa kwamba kwa nini ukuja ibadani. Yaani yeye kama yeye hana kiu ile ya kuja mbele za baba yake ili aweze kumcha na kumwabudu Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima mtu anayekuwa kiroho, kuna kiu ya Mungu inakuwepo kwenye maisha yake. Unakuwa na kiu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwepo kiu kwa ajili ya maombi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndizo dalili za mtu kukua kiroho. Hata ukikaa kanisani ukiona upo tu afu kinachoendelea uelewi, maanake kiu ndani ya maisha yako imepotea, na ndani ya maisha yako kiu imepotea, unakoelekea ni kubaya. Ndio maana usiangalie kwamba mtu namwona leo amezini, leo ameiba, leo ameacha wokovu. Hajaanza leo kuzini na kuiba, isipokuwa kilichoanza moyoni mwake, mambo ya kimungu yalianza kuisha nguvu kwenye maisha yake. Yalipoanza kuisha nguvu, kwa anakuwa mwananchi wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoishiwa hamu ya vitu vya Mungu, ninabaki sasa ninakuwa mtu wa kawaida, sawa na mtu ambaye hajaokoka, sawa na mtu ambaye hajakutana na neema. Kwa baadaye unakuta kwamba mambo ya Mungu nikishafikia kipindi ninafanya kusukumwa, kuhimizwa, tayari niko kwenye hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuwa ninaumwa kiroho, na ndio maana unaweza ukakuta kwa mfano kama mtu akiwa ana afya timamu, wakati wa kula anajisikia vizuri kula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akikutwa hata na malaria anaumwa, kula hajisikii, tayari afya yake ina shida, kwa hamu ya kula haipo. Bwana Yesu asifiwe. Hata umletee chakula anaweza hata ukakiweka. Kuna siku moja nilikuwa nimeenda Morogoro, nikazunguka nikaenda mpaka Ifakara. Sasa hali ya hewa ya kule nafikiri ikawa imenitatiza kidogo. Kwa nilienda nirudi, nilienda tena nirudi. Wakati mwingine nimeenda nikakutana na homa nikiwa kule kule. Sasa nikawa ninarudi. Bwana asifiwe sana. Nifika maeneo ya Mikumi pale nasubiri usafiri. Nilijaribu nitake nipate kitu chochote, hakikufanikiwa kuingia kinywani changu. Ninapotaka kula nikakuta ninarudisha, natapika. Sasa nikaacha. Baada hapo niko peke yangu, sina mtu wa kunisaidia, lakini hali yangu ni mbaya. Nikajikokota nikapanda basi, na bahati mbaya basi nilopanda watu walikuwa wamejaa, ilikuwa ni msimu wa sikukuu, kwa sikupata siti ya kukaa, na wakati huo ninaumwa, kwa hiyo ikabidi nisimame. Sasa katika kuendelea kusimama nilipofika maeneo ya Kitonga hali yangu ikawa si nzuri, kwa watu wakawa wamesimama pale kwenye kinjia kile cha kwenye basi, mimi nikiwa nimesimama. Kwa hiyo nikashuka katikati ya watu nikakaa chini, kwa sababu kuendelea kusimama nikaona siwezi. Kwa hiyo yani sielewi kinachoendelea, watu wananishangaa. Basi hatimaye nikafika Njombe kwa shida shida. Kwa hiyo nilipokutana na ndugu zangu, kipindi hicho nilikuwa bado kijana sijaoa. Nilipokutana na ndugu zangu nikamwambia, bwana, mimi naumwa. Kwa hiyo akasema basi hebu tujaribu kuangalia na kweli. Nikaanza kupata matibabu. Palikuwa na safari karefu, lakini ninachotaka niseme ni hiki kwamba sasa nina siku kama tatu sijala na sijisikii kula kwa sababu afya yangu haijakaa vizuri. Kwa hiyo baada hapo wakatengeneza chakula fulani kizuri, pengine kwamba mgonjwa anaweza kala. Nilikuwa nipo kwenye chumba changu, kwa hiyo wakanitumia mtoto. Kwa ndugu yangu mmoja tunakaa, alikuwa anatumia mtoto aniletee kile chakula. Kwa hiyo yule mtoto alipofungua mlango, harufu ya chakula Ilipoingia ndani nikajisikia napata kichefuchefu, nikamfukuza yule mtoto, nikasema ondoka na hapa, yaani ondoka, yaani anapokaa na chakula ananikera, yaani kinanichefua kabisa, yaani sisiki kula, sitaki na chakula chote sitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka nilivyoanza kupata unafuu ndio nikaanza kula kidogo kidogo. Kwa ndio maana hata katika afya za kiroho, mtu anayekuwa hayuko safi kiafya, hayuko imara, kuna vitu fulani kwenye maisha yake vinaanza kuwa havipendi, neno la Mungu halipendi. Na ndio maana hata wakati mwingine mhubiri anapouliza, naomba Mungu kwamba mhubiri amalize haraka, yaani kiu ile hata ya kusikiza neno la Mungu haipo. Kwenye simu anaona ni afadhali aangalie hata ma TikTok kuliko hata kuangalia neno la Mungu. Ila kwenye TikTok anaweza kukaa hata siku nzima, lakini kwenye neno la Mungu pengine hata dakika 2 zinamsumbua. Yaani kiu ile ya neno la Mungu haipo, kujifunza mambo ya Mungu hamu ile haipo. Na bahati mbaya nyakati hizi tunazoishi, shetani ametengeneza vitu vingi sana. Ndio maana ukiangalia, yani tunakoendelea neno la Mungu kwenye mioyo ya watu linaweza likaisha. Litaisha kwa nini? Kwa sababu dunia inavyoendelea na maendeleo yake, viko vitu vingi sana vya kufurahisha kuliko, yani vinavyomweka mtu katika hilo eneo sana kuliko hata kufuatilia mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa shahidi kwamba kwenye simu yako unakaa muda gani wa kutosha kuliko nafasi ambayo Mungu anaipata. Wewe unaweza ukawa ni shahidi. Pengine hakipo, ila nafasi ya mambo mengine yamechukua nafasi na yanakufurahisha zaidi. Yaani kulisoma hata neno la Mungu, kujifunza mambo ya Mungu hayakufurahishi, ila vinakufurahisha vitu vingine. Kwa hizo ni dalili ambazo kwamba tunaenda kubaya. Makuzi yetu ya kiroho yanaingia shida. Haleluya. Na ndio maana hapa Yesu anasema, anawaambia hivi, heri wenye njaa na kiu ya watashibishwa. Maanake kuna kiu ambazo zingine sio za haki. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mtu ana kiu ya pombe, sio kiu ya haki. Ana kiu ya uzinzi, hiyo sio kiu ya haki. Lakini Yesu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Maanake niwe na njaa kwa ajili ya neno la Mungu, niwe na njaa kwa ajili ya maombi, niwe na njaa kwa ajili ya ibada, niwe na njaa kwa ajili ya kumsifu Mungu, niwe na njaa kwa ajili ya kujifunza katika Mungu, niwe na njaa kwa ajili ya kufuatilia mapenzi ya Mungu. Yaani kiu yangu iwe ni kujua nini Mungu anataka katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapokuwa anakuwa kiroho, vitu vingine ambavyo vinaonekana kwake, imani katika Kristo inaongezeka. Imani katika Kristo inaongezeka. Lakini imani ya mtu kwenye maisha ukifuatilia, haiji tu vile ninavyojifunza neno la Mungu na Mungu anasema nami kwenye neno lake, sauti ya Mungu inaingia kwenye maisha yangu, ndipo imani inaongezeka. Ninamsikia Mungu anasema katika neno. Ndio maana hakuna, anasema hivi, imani chanzo chake na kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa ili imani yangu iongezeke, inategemeana ninavyomsikiliza Mungu. Okay, na Rumi sura ya 10. Kama mtu anapoona anaweza kusoma kuanzia mstari wa 9 mpaka 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ili niweze kuwa na imani inategemeana ninavyoweza nikamsikiliza Mungu katika maisha yangu. Vile yani imani inajengeka kwa namna ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana usiposikia kitu huwezi kujua kikoje na huwezi kukiamini.
Hapa unaweza ukasikia kwamba Urusi na Ukraini wanapigana. Kwa unaamini wewe hujafika, lakini unaamini na unaamini kwamba hao jamaa wanafanyaje? Wanapigana. Kilichoanza kuamini kwamba kuna vita, na hata akikuuliza mtu sasa sikia kwamba kuna tatizo lipo, kwa hata mtu akikubadilisha akisema wale jamaa ni marafiki, unasema hamna. Yaani saa hizi nitakwambia bwana, wale jamaa ni marafiki, utakataa kwa sababu tayari kuna kitu umesikia ambacho kinaendelea sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata habari za Kristo huwezi kuwa na imani kama hujasikia. Na tutasikieje? Manake ninapolisoma neno la Mungu na kulitii na kuliishi, ndipo imani yangu kwenye maisha yangu inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunajifunza kwamba wana wa Israeli walipita katika bahari ya Shamu ikiwa imegawanyika. Sisi hatukuwepo, lakini tumesikia na tunaamini kwamba ilikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu nimesikia kwamba Mungu aligawanya bahari ya Shamu, yanavyotokea matatizo katika maisha yangu, mimi ninamwita Mungu, wewe uliyegawanya bahari ya Shamu, yagawanye na haya yanayonisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaamini uwezo wa Mungu upo unatenda kazi, kwa sababu kuna habari za Mungu nimezisikia. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na ukishasikia kuna. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia peke yake bila kuamini haitoshi. Kwa ninapojifunza kwamba Mungu alizigawa bahari, ninaamini. Ninapojifunza kwamba Mungu, Yesu asifiwe. Ninaposikia kwamba Mungu anaweza mambo yote, nami ninaamini kwamba Mungu amejaa uwezo, kwa sababu nimejifunza katika neno lake kwamba Mungu amejaa uwezo. Kwa hiyo ninapoingia kwenye changamoto za maisha, ninamwita yule aliyejaa uwezo, kwa sababu nimesikia habari zake na kisha nimeziamini. Bwana Yesu asifiwe. Na vile kwa sababu nimesikia, nimeamini. Na ndio maana kuna watumishi wa Mungu hawa kina Petro, watu jamii ilisikia na kujua kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu, walikuwa na Yesu na nguvu za Mungu zinatembea juu yao. Kwa ile imani waliposikia walijenga imani, walivyojenga imani wakachukua hatua ya mbele zaidi, na ndio maana unakuta kwamba walikuwa wanawalaza wagonjwa kwenye njia wanazopita, ili wanapopita vivuli vyao vikiwaangukia wale wagonjwa wanapata afya. Ni kwa sababu wameamini kwamba hawa watu ni watumishi wa Mungu na nguvu za Mungu zinatembea juu yao. Kwa walivyoamini na nguvu za Mungu zilitenda kazi na watu wakafunguliwa. Kwenye maisha huwa hatuwezi tukakutana na kitu cha tofauti katika Mungu kama siamini Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Na ili niamini kwamba Mungu anatenda, lazima nijifunze habari zake kwa bidii, nishibe huyu Mungu na habari zake, kisha ninajua kutembea na huyu Mungu kwa sababu ninazijua habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwa nini mara nyingi sana hata watu wanaoana katika ile jamii wanayofahamiana. Yaani hivi saa hizi atoke mtu toka Kenya, labda kijana anafika tu hapa anamforce binti na kusema ninataka nikuoe. Yule binti lazima anaingia mashaka, kwa sababu habari za huyu mtu hamjui, alikotoka ni nani, je, anakula watu, inakuweje? Yaani inakuwa ni ngumu.